Mwanzo wa Pani, na klabu hii imeanzishwa na watu ambao walitoka Yanga. Lakini baada ya kuanzishwa hivyo, tuna watu wengi ambao wametoka klabu zingine, Simba, mwingine alikuwa hapendi kabisa mpira, mwingine alikuwa klabu nyingine. Tuna watu wengi sana yani katika hawa watu wa Pani ambao wapo wametoka sehemu tofauti, ukitoa tu sisi ambao labda tumetokea Yanga. Tuna watu wengi wengine mpaka wamekuwa viongozi wa hii klabu wametokea Simba, wametokea wapi, na mpaka sasa hivi wapo wanaendelea, na tunapata misaada mingi kutoka kwa watu ambao wametoka Simba, wametoka Yanga na wametoka wapi, na wanataka klabu yetu iendelee. Kwa kusema kweli, sisi tunashukuru kwa hilo. Watu wengi wanatusapoti na tunazidi kuwaomba kwamba sasa hivi tuna adhima ya timu, hatuna adhima ya jengo. Mimi siko hapa kwa ajili ya jengo, naona niko hapa kwa ajili ya timu. Tunapenda timu, tunataka kuifanya timu yetu irudi kuwa timu moja ambayo ina upinzani kama vile ambavyo ilikuwa, inaburudisha vile ambavyo walikuwa wanaburudika, si ndio? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nadhani tunataka kukifanya. Lakini kuhusu masuala ya kwamba tunahusika na huku, ni kweli sisi wote wengi wa hii majority tumetoka Yanga, na hilo halina ubishi, lakini tuna watu wengi ambao wametoka Simba, tuna watu wengi ambao wametoka clubs zingine tofauti. Pan Africa mechi yake ya mwanzo ambayo inacheza baada ya kutoka Yanga, left wing wetu alikuwa mtu mmoja anaitwa Migea. Mechi ya kwanza tunacheza, Migea anatoka Cosmo. Sijui kama niko sawa yani, si ndio? Migea alikuwa anatokea Cosmo. Naona Ali Kangeta mwingine alikuwa anatokea. Yaani kuna watu ile mechi ya kwanza hapa ilijumlisha watu wengi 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 kwenye club tofauti pamoja na wale waliotoka Yanga, na ndivyo ilivyokuwa inaendelea Yanga hivyo hivyo. Na ndio maana unaona hata kuna baadhi ya wachezaji wengine wa Pani walitoka wakaenda Simba, wakaenda Yanga. Tunao wengi tu. Tuna kina Bakari Mlima, tuna Ken Mkapa, sijui wengi wachezaji wengi wa Yanga wa Pani walienda Yanga na Simba na timu zingine. Kwa hiyo sisi ni watu wa mpira, ni klabu ya mpira. Tunashukuru tu kwamba tunapendwa na klabu zingine za mpira. Pamoja na kwamba kweli tumetokea mahali fulani, lakini uzuri ni kwamba tunapendwa na klabu zingine za mpira.
Ni momenti gani ambayo unakumbuka ambayo unaweza ukashare na mtu Tanzania ambaye anatamani aje kuwa mwanachama wa Pani? Ni momenti gani ambayo wewe unakumbuka wakati Pani ikiwa kwenye ubora wake?
Kwa mfano kuchukua ubingwa wa Tanzania na Tanzania bara na Tanzania kwa ujumla, kuwakilisha nchi kwenye mashindano mengi ya taifa. Pan Afrika kuna wakati mwaka 1980 na mwaka 1980 na 80 na 81 walichaguliwa wachezaji 11 kwenye timu ya taifa moja. Wote waliocheza mechi hiyo wote timu ya taifa. Na ndio wengi majority ya wachezaji wa Pani ambao walienda mwaka 1980 kwenye kombe la AFCON kwa mara ya kwanza, wote wametokea Pani. Wengi wametokea Pani. Naona, na ni klabu ambayo kusema kweli tulikuwa hatutishwi, tulikuwa hatuonewi kwenye nyanja hiyo ya kucheza, si ndio? Tulikuwa washindi, tulikuwa washindani, tulikuwa tunafungwa, tulikuwa tunashinda, tulikuwa na wakati mgumu, lakini tulikuwa tunaweza kufanya mambo mengi mazuri. Kwa hiyo ndio moment ambazo nazikumbuka kwamba Pani ni klabu bora na watu wengine ambao wameiona Pani. Unajua si rahisi sasa hivi kumwambia mtu Pani ilifanya hayo ninayokuambia, sababu hakuna vielelezo, sio? Kama kungekuwa na vielelezo mtu angekumbuka. Nasema hivi nakumbuka mimi na nakumbuka kwa wale watakaokumbuka. Kwa mtu ambaye hakumbuki atajiuliza kwanza hivi, wachezaji 11 wote timu ya taifa. Unaona, au wachezaji labda tuseme nikitaja majina Tino, Jela, Ngulungu, Adolf, naona sijui nani nani mwingine, Abdalla Burhani, Mkweche, sijui Jafari, sijui wote wamecheza timu ya taifa. Huwezi kuamini. Pan Afrika ilikuwa na wachezaji wote wamecheza timu ya taifa. Goalkeeper wetu Pondamali, wote tumecheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa na watu bora, ilikuwa ni timu bora. Na labda tu nikwambie kwa taarifa yako, hizi timu zingine kubwa hizi walikuwa wanalala saa 2 siku wakijua wanacheza na Pani, unajua. Saa 2 wamelala. Sijui umenielewa? Unanielewa maana yangu?
Kwa maana Simba na Yanga.
Saa yoyote yule saa 2 wamelala, wanajua tu wanaume tunaenda kukutana nao. Wachezaji mpaka wanachama. Tumepigwa sisi kila siku, kila siku ya Mungu kwa tunapigwa. FFU mbele, FFU nyuma. Kila siku tukitoka national team ndio tunatoka hivyo yani. Kila siku ya Mungu, kila mechi tutakayocheza na timu moja katika hizo, lazima safari yetu hiyo hivyo. FFU mbele, FFU nyuma. Lakini kwa sababu ya ubora wetu walikuwa hawapati fursa ya kufanya kile wanachokitaka kirahisi. Tulikuwa tunafungwa, tumeshafungwa sana na Simba. Kwa mara ya kwanza tumecheza ligi mwaka 78, mechi ya kwanza tumecheza na Simba ametufunga goli 3-2. Unaona? Lakini tulishinda, tulikuwa washindi wa pili. Kwa hiyo tuliwakilisha nchi. Mwaka unaofuatia tumecheza na Yanga, tuliwafunga goli 1-0, si ndio? Lakini si ndio sawa bomba, tuliwafunga goli 1-0, unaona? Na Yanga nao kuna mechi tumecheza wametufunga goli 2-1. Unaona? Anzuruni alifunga hilo goli, unaona? Kwa hiyo sio kama tulikuwa timu dhaifu au timu ambayo sijui, tulikuwa tunashindana na hizo timu na tulikuwa wanatufunga, tunawafunga.
Kwa kusema kweli, tulikuwa tunatoa upinzani na tulikuwa tunaiheshimisha hii burudani ya Yanga.